Msimu huu kabla hujamalizika, timu mbili za Tanzania zimefundishwa na walimu watatu kutoka taifa la Ubelgiji. Simba ilianza msimu na Mbelgiji Patrick Aussems na sasa inamaliza na Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Mambo ni sawa kwa mahasimu wao Young Africans, nao walianza na Mkongomani Mwinyi Zahera na sasa wanamaliza na Mbelgiji Luc Eymail. Makocha hao watatu ukiwachunguza kwa karibu kuanzia uwanjani na hata nje ya uwanja utagundua kuwa wana sifa za ndani wanazofanana. SoccerData leo itakushushia mzigo wote juu ya makocha wa Kibelgiji kuanzia uwanjani, mbinu, falsafa anazoziabudu katika soka, tabia zao ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Sifa hizi za makocha wa Kibelgiji huenda zikawa ni za makocha wote wa Kibelgiji duniani, lakini SoccerData itajikita zaidi kwa hawa waliowahi kufundisha na wanaofundisha nchini kwa sasa. Baki na mimi hadi mwisho ili ujue kocha wako ana tabia gani kiufundi na kijamii. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kwa hiyo uliokwisha fanya yote, shukrani za dhati zikufikie popote ulipo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Hupenda kuitambulisha mifumo yao kwenye klabu bila kujali mafanikio ya mifumo mingine ndani ya klabu. Simba baada ya kuachana na Joseph Omog ilibaki kwa muda chini ya kocha msaidizi Masud Juma. Masud Juma kwa mara ya kwanza aliutambulisha mfumo wa 352 ndani ya Simba na kuonekana kuleta tija na matokeo chanya kwa klabu. Wengi wanaamini kuwa mfumo huu ni wa kujilinda, kinyume na mimi ninaamini kuwa mfumo huu unaweza kuwa wa kujilinda au kushambulia, inategemeana na lengo la kocha husika. Baadaye Simba ilimleta Mfaransa Pierre Lechantre kama kocha mkuu, huku Masud Juma na 352 yake kama kocha msaidizi. Lechantre aliamua kufuata mfumo wa Masud Juma na kuichezesha Simba mfumo wa 352. Kipindi hicho Simba haikuwa ikifungika kirahisi. Mfumo huu uliwezesha Simba kutinga hatua ya pili shirikisho Afrika mwaka 2018 na kutolewa na Al Masry kwa kanuni ya goli la ugenini. Simba ilionekana kutawala ligi kwa kutumia mfumo huu ulioanzishwa na Masud Juma. Baada ya Lechantre kuachana na Simba, Simba ikamleta Mbelgiji Patrick Aussems na mfumo huo ukafia hapo. Hadi leo mashabiki wa Simba na wadau wa soka wamemisi ladha ya 352. Hii pia ni sawa kwa Yanga, ambapo Yanga ya Zahera ilipenda kushambulia pembeni kwa kutumia mfumo wa 442 na kuanza na washambuliaji wawili, lakini Yanga ya Luc Eymail inaanza na mshambuliaji mmoja ikijaza viungo wengi na kufanya mashambulizi yote kuanzia katikati katika mfumo wa 451. Haya yote ni dalili kuwa makocha wa Kibelgiji ni wagumu sana kukubali falsafa na mifumo ya watangulizi wake. Hii pia inamaanisha kila mtu ajenge umashuhuri wake ndani ya klabu kwa kutumia falsafa zake anazoziamini. Wanapenda falsafa ya kushambulia kwa kumiliki mpira eneo la kati. Kuanzia kwa Aussems hadi sasa kwa Sven Vandenbroeck, Simba huanzisha shambulizi kuanzia nyuma, yaani pasi kitoka mguuni kwa Manula humfikia Wawa. Wawa hutoa pasi moja kwa beki mwenza au kiungo wa kati. Pasi ikishafika kwa Mkude, yaani eneo la kiungo, Simba hubaki na mpira kwa muda mrefu kwa kupiga pasi fupi fupi kabla ya kupiga ndefu za kumalizia shambulizi pembezoni mwa uwanja au katikati kwa washambuliaji wao. Kutokana na aina hii ya umiliki wa mpira eneo la kati, klabu kama Simba ni rahisi sana kucheza bila hata mshambuliaji au kwa kutumia mshambuliaji mmoja na bado ikaongozwa kwa ufungaji wa magoli. Hii inatokana na uwezo wa viungo wake kupiga pasi hadi katika box la 18 la mpinzani. Falsafa hii pia unaikuta ndani ya Yanga chini ya Luc Eymail kwa kutumia mfumo wa 451. Yanga ya Eymail hushambulia kupitia pembeni huku nguvu yake kubwa ikitoka katikati baada ya kumiliki mpira. Hii ndio maana ya Luc kuanza na viungo kama Niyonzima, Shishimbi, Balama, Feitoto na Deus Kaseke ambao ni wazuri wa kumiliki dimba kwa kutoa pasi sahihi na kupiga vyenga. Wanajua thamani waliokuwa nayo kama makocha, ni wepesi kutaka suluhu kuliko kuzua migogoro. Sven kabla ya kutua Simba alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia, Zambia Chipolopolo, na huko aliondoka kwa njia ya amani licha ya wengi kudai kuwa ni kutokana na kushindwa kuipeleka Zambia AFCON Lakini ukweli ni kwamba Sven na Zambia walikubaliana kutoendelea na kandarasi kabla hata Zambia haijajua kama itafuzu au la. Makubaliano ya aina hii ni maana tosha kuwa Sven ni mtu wa kutaka mapatano zaidi. Vivyo hivyo kwa Aussems na sasa kwa Luc. Hivi karibuni ulimuona Luc akimwombea msamaha beki wake Ramir Moro baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Hii inamaanisha kuwa makocha wa Kibelgiji ni waungwana sana. Hawana mihemko mikali wakati wa mchezo. Kuna ladha fulani hivi shabiki huipata kutokana na kocha wake wakati wa mechi ikiendelea. Kocha kama Jurgen Klopp au Jose Mourinho bila shaka ni viburudisho kwa mashabiki na tasnia nzima ya soka. Masoud Juma anapendwa sana na mashabiki wa Simba kutokana na vitendo vyake uwanjani pindi mchezaji anapokosa bao la wazi au anapofunga goli. Makocha wa Kibelgiji wanaonekana muda mwingi kugandana na viti vyao. Wakisimama wanatoa maelekezo na goli likifungwa husimama na kupiga makofi. Yaani hawana ule mzuka wa kupiga teke chupa za maji, kuruka kwa mzuka baada ya goli la muhimu kuingia dakika za mwishoni, dakika za lala salama. Kwa makocha wa Kibelgiji waliopita Tanzania, bora hata Aussems, maana nilimuona katika mechi dhidi ya Nkana Red Devils.
Mohamed Hussein Chama, Clatous Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka Triple C, akakontrol na kuachia bomu kali, akashuka na mashetani wekundu jumla jumla. Tazama Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba Lusaka, akajisetia akatandika mti mmoja. Goalkeeper Alan Chiba alijaribu kudive. Brother, familia inakutegemea brother, ukitegua nyonga itakuwa madhara kwa familia. Patrick Aussems Uchebe ule mweupe.
Niambie hapo chini, ulishawahi kumuona Sven akionyesha mzuka wake hadharani? Wavivu kuwakumbatia vijana na kuibua vipaji. Kuanzia kwa Aussems hadi sasa kwa Sven, hakuna kijana aliyeinuka ndani ya Simba. Vijana wapo lakini hawapewi nafasi za kucheza. Kanuni za ligi chini ya shirikisho la soka TFF, kila timu lazima ipandishe vijana wawili kutoka kikosi B kila msimu. Upungufu wa kanuni hiyo ni kwamba hawawapi masharti makocha kuwapa nafasi ya kucheza katika mechi za ushindani. Imani ya kuwatumia vijana kwa Aussems iliisha baada ya mchezo wa FA dhidi ya Mashujaa. Katika mechi hiyo Simba ililala kwa goli 3-2. Baada ya mchezo, Aussems alilalama na vijana aliowaingiza katika mchezo huo na kuwaona wazembe na wamemkosesha ushindi. Luc Eymail naye yuko hivyo hivyo. Licha ya kuwa na majeraha wengi katika kikosi chake, lakini hana hata hamu ya kuwaita vijana wa under 20 kuisaidia Yanga. Mbona kocha wa Azam ameongeza wachezaji kutoka under 20 licha ya kuwakosa wachezaji wake watatu pekee katika kikosi chote? Yanga iliwakosa kimkupuo Morrison, Shishimbi, Jafal Mohamed na wengine, lakini hakuna juhudi zozote za kocha huyu kuwaamini vijana. Hii inaonekana inaathiriwa zaidi na aina ya masomo aliyosoma, kwamba si maalum kwa soka la vijana. Lakini hata hivyo, kocha bora ni yule mwenye uwezo wa kupunguza gharama za usajili kwa klabu yake. SoccerData imetoa hizi tano, wewe endelea kutoa zingine hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.